Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Hao unaowaona uwanjani hapo ni mashabiki wa klabu ya Highlanders ambao wana mioyo miepesi. Mara baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya muamuzi wa mchezo huo, wakaamua kuingia uwanjani. Unaambiwa alianza kuingia mmoja, wakaja wawili, watatu, watano, kundi la watu 10, watu 15, 30, 100, 200, robo tatu ya watu uwanjani wakawa wameingia kwenye uwanja, lengo kubwa ikiwa ni kumtembezea kichapo muamuzi na wasaidizi wake mara baada ya kutoridhishwa na maamuzi yao. Picha linaanza, timu yao ilikuwa nyuma ya jumla ya magoli mawili, yaani klabu ya Dynamos ambao ndo walikuwa wapinzani wao katika mchezo huu waliweza kuwa mbele kwa jumla ya magoli mawili. Hawa Highlanders wao hawakuridhishwa na maamuzi ya muamuzi wa mchezo huu mara baada ya kudai kwamba wamenyimwa mkwaju wa penati wa wazi wazi. Mara baada ya kudai kwamba wamenyimwa huo mkwaju, mchezo ukasimama, vuta ni kuvute hapa na pale. Ulinzi uwanjani ulikuwa wa kulegalega, askari hawakuwa wengi na waliojitokeza kwenda kumzonga refa, basi askari kadhaa kama 12 hivi wakawa wamewaweka waamuzi katikati, huku akipokea matofali, chupa, michanga, mawe. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wanaulinda, wanahakikisha usalama wa waamuzi wa mchezo huu. Ni tukio ambalo sio la kiungwana katika michezo, ni tukio ambalo sio la kupigiwa mfano, ni tukio ambalo sio la kuungwa mkono wala kulifurahia, bali tuhakikishe kwamba mashabiki wanakuwa na subira, kwani hata waamuzi pia nao ni binadamu. Hivyo tunapaswa kuwa na moyo wa subira, tunapaswa kuwa na stamina, tunapaswa kuwa wastaarabu na miemko isivuke mipaka. Hili tukio limetokea katika uwanja wa Barbourfields jijini Bulawayo, mchezo wa ligi kuu ya Zimbabwe, Dynamos akicheza na Highlanders. Mashabiki wa Highlanders waliingia uwanjani mchezo ukiwa unaendelea kwa lengo la kumpiga mwamuzi wa mchezo huo Allan Basvi ambaye hawakukubaliana na maamuzi yake. Unaambiwa wakati tukio hili linaendelea, Dynamos alikuwa mbele kwa jumla ya goli 2-0. Hii ni namna tu na mawe kwa muamuzi. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili wawe sehemu ya watu ambao wananufaika na uwepo wa VOT Media kwa kupata habari zote ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mapazia, mashuka, mablanketi, mito, foronya, makapeti ya kisasa kabisa. Hakikisha unapendezesha nyumba yako kwa kuwaona Mama Sabrina Fashion. Ni namna tuna mawe kwa muamuzi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.